Yani kuna namna ipo ambayo, guys, we need to think about it. Nataka tuifikirie hiyo, tuitazame hiyo, alafu tukae mahala tuseme Baba nakushukuru. Alafu tuondoe huo mwamba wetu ambao tunao wa kusema mimi sijui Mroma, mimi Mlutheri, sijui mimi Mkristo, mimi Muislamu, sijui mimi sijui vitu gani. Tuache hivyo viburi vya ajabu ajabu. Tubaki kwenye hiyo energy. Tubaki tukiitafakari hiyo. Alafu tuitafute hiyo kuijua. Maana kuna mahala fulani anasema hivi, kuna mahala fulani anasema hivi, na uzima wenyewe ndio huu. Na uzima wenyewe ndio upi huo? Wafanye nini? Wakujue wewe. Unajua yani ukishaanza kujua hii energy, unaanza kuitafuta hii energy ni nini. Ukishaanza kutafuta hii energy ni nini, maana yake umeanza kumtafuta huyu Mungu ni nani. Kwa sababu hiyo energy ndio huyo Mungu. Unaona ita ndio huyo Mungu. Hii taa inawaka sasa hivi ndio huyo Mungu. Hii mobile phone inafanya kazi ndio huyo Mungu. God is everywhere. Sio eti Freemason anasema no, ndio huyo Mungu. Yaani hii simu sasa hivi nikipiga ikafanya chui afu nikasikia New York inalia, ni huyo Mungu. Anasema pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Yaani maana yake pasipo yeye hamna kompyuta inawaka, pasipo yeye hamna simu inafanya kazi, pasipo yeye hamna taa itawaka, pasipo yeye hamna ndege itaruka. Sababu yeye ni kila kitu katika kila kitu. It's like tunamuondoa mahala fulani alafu tunamwacha kwenye mambo mengine. No, yeye ni kila kitu katika kila kitu. Vyote yeye. Yote katika yote. Yaani wewe jua vyovyote utakavyoona yeye yupo. Huyo ndio tunatakiwa tumtazame, tumtafakari. Energy is neither created nor destroyed. Huo ni ukweli ambao wanasayansi umewashinda. Hakuna namna wanaweza kutengeneza energy. Kwa nini? Kwa sababu energy is God himself. Umeme. Mahala fulani anasema maana nitakuwa kama nini? Kama umeme. Wakikuambieni nipo huku, msikubali. Wakisema yuko nyumbani, msiende. Kwa nini? Kwa sababu nitakuwa kama nini? Kwa sababu yeye ni umeme. Tutafakari huo umeme. Tutafakari huo umeme, tujue huo umeme na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli na Yesu Kristo uliyofanya nini? Uliyemtuma.
Unatazama Top TV Plus, kilele cha mafanikio.